Katika sura ya 38 na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, siku hiyo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba sikwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Mstari wa nne, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako za kuishi kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia akawa katika hatari. Hatari gani aliyokuwa? Alikuwa katika hatari ya kwenda kufa. Mtu akishahisi kufa huwa anakuwa mpole. Anakuwa nini? Anakuwa mpole. Akishahisi anaelekea kufa, anaanza kuwa mpole, akijua kwamba sasa anahitaji maombi, watu wamwombee ili Mungu amsaidie apate angalau kuishi. Kiburi, dharau, majivuno, kila aina ya tabia zinaondoka. Anaanza kuliona kaburi liko mbele yake. Anaanza hata kuomba, yani anahitaji waombezi na maombi popote wanapoweza wakasimama kumwombea. Kwa nini anataka maombi? Anaona mbele giza, anaona siku zake zimekwisha, anaanza kuona hawezi kusonga mbele kama hapatakuwepo na maombi na maombezi, watu wamsaidie. Hezekia akawa katika hatari. Biblia inasema akajigeuza, akaangalia ukuta. Alipoangalia ukuta, akamkabili Mungu mwenyewe, akaona hapa hakuna jinsi ya kuishi. Akamlilia Bwana. Leo mtu akiwa mzima anaishi, anapumua, hata ukiomba ukalia, watu watakucheka. Lakini mtu akiwa kwenye hali ya magonjwa, hali ya mauti, hali ya shida, hali ya namna gani, anasikia maombi yake ni ya kuugua. Maombi ya nini? Ya kuugua. Anaanza kuhisi kwamba hakuna namna yeyote ya kuishi kama Bwana asipompa kibali cha kuishi. Hezekia aliugua sana, akaona hakuna namna yeyote ya kuishi isipokuwa ni kifo tu, ni kifo. Wewe na mimi ni neema iliyoje, tumeelekea kuvuka mwaka kwenda mwaka mwingine. Tumelindwa na Mungu njia za ajabu mbalimbali. Ulipokata tamaa, Bwana alikuongeza imani. Bwana alikusaidia, Bwana alikutetea, Bwana alikupigania. Katika kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 21, 22, ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa Ni kwa nini haujaangamia? Yuko Jehova Shama, yuko Mungu mkuu, Mungu aliye hai, anakuvusha, anakulinda, anakutetea, anakupigania, unaendelea kusonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Hezekia akawa katika hatari ya kifo, akawa katika hatari ya kifo. Mtu akishajiona yuko kwenye hatari ya kifo, akishaona yuko kwenye hatari ya kifo, anaanza kufikiri, anaanza kuwaza kwamba kifo kimefika, sasa ninaenda kukabiliana nacho vipi? Hezekia akagundua kwamba kifo kimefika, sasa anaenda kukabiliana nacho. Biblia inasema akajigeuza, akalia machozi mengi. Mungu akamwambia Isaya, Mungu akamwambia Isaya, enenda ukamwambie mtumishi wangu Hezekia, nimemwongeza miaka ya kuishi miaka mingapi? 15. Miaka 15 akaongezwa kwa machozi aliyolia, akaongezwa miaka ya kuishi. Huyu ni Mungu wa ajabu sana, tunayemcha, tunayemwabudu, tunayemtukuza. Ni Mungu ambaye anayeongeza, anayevusha, anatuongeza miaka. Nakumbuka ushuhuda wa mama moja, namkumbuka sana mtumishi wa Mungu. Ni vizuri kukumbuka watumishi waliohubiri, waliopambana, waliofyeka, waliohubiri Injili mpaka ikatufikia. Wako walilipa gharama kwa mashida, kwa masumbufu, kwa matatizo. Yule baba Mungu alimwambia aende kuhubiri Burundi, na miaka kama hiyo hapakuwepo na gari, hapakuwepo na usafiri, anaenda kwa miguu. Anaenda kwa miguu. Alipokuwa katika safari ya kwenda Burundi kwa miguu, hapakuwepo na mabegi kama ya leo ya kisasa. Mabegi yaliyokuwepo miaka ile vilikuwepo vikapu. Kikapu na fimbo unaweka ndani ya kikapu, unachomeka, unaweka mgongoni, unasafiri na Biblia yako. Ukifika mahali unahubiri Injili, wanakupa chakula, unakula, unaendelea na safari. Wewe ni kusikiliza Bwana anasema nini, kwamba endelea. Kadiri alivyoendelea akakuta mvua zimenyesha, limto limejaa, daraja limefika mahali sasa maji yanapita juu ya daraja, hata daraja lionekana. Yule mtumishi akasema, sasa ng'ambo ile watu wamesimama na ng'ambo hii watu wamesimama, wanatarajia wa jinsi ya kuvuka kwenda ng'ambo hii. Alipofika mahali pale akatulia, akajiuliza itakuwa namna gani. Alipokuwa katika kutulia, akajikuta Bwana Roho Mtakatifu anamuongoza, akamnyakua, akajikuta amevuka ng'ambo nyingine, akauona muujiza wa kuvushwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anapofanya muujiza mpaka wewe mwanadamu unashangaa. Haleluya. Unafika mahali unashangaa, unasema kwa kweli huu ni muujiza wa kipekee, Mungu amenivusha. Kama tunavyoelekea mwaka 2025 tunaenda kuvuka kwenda mwaka mwingine, lakini wako ndugu zetu Mtu anapougua huwa anakuwa mpole. Majigambo yote mtu akijigamba na wakati anakula mshipa, lakini akiugua huwa anakuwa mpole. Anaanza kuhisi kwamba ugonjwa alio nao yamkini hawezi kupona. Na wakati mwingine wengine wanakufa kwa sababu ya hofu. Anahofu. Akienda katibiwa, akapewa maelezo, akahofishwa kwamba una habari, una magonjwa haya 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 na haya magonjwa hayatibiki. Mtu anajikuta ugonjwa umepanda, umezidi, mwisho wake anakufa. Lakini mtu amtegemeaye Bwana, katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17, Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 7, Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ijapo, bali jani lake litakuwa ni bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Hautahangaika wakati wa uchache wa mvua. Yaani hauhangaiki huu mti kwamba jamani mti ni kwa sababu gani? Huu mti umepandwa kando kando ya mto. Wakati wa kiangazi huu mti unaendelea kupata maji bila shida. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Wako watu ambao wanategemea watu, ambao wakikosa kupata walichokitarajia kwa ndugu yule aliyemwahidi anaacha. Lakini yule ambaye ameweka tegemeo lake kwa Bwana amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu kama huu, lakini kwa neema na kwa huruma za Bwana, Bwana ametuvusha na matapeli hayo. Mimi nilikuwa nikijaribu kufikiria kwamba hawa matapeli wanaoiba kwenye mitandao, wengine ni kama wanacheza kamari, wewe ni kama wanacheza bahati nasibu. Wakati unadaiwa pesa unatakiwa ulipe, ndipo meseji inafika ya mtu tapeli, anakwambia ile hela naomba uitume kwa namba hii. Wewe unadhani ni yule mtu anayekudai, kumbe ni jamaa tapeli tu, limehisi kwamba kuna hela ya mtu unatakiwa kulipa. Unalipa, unamaliza kumtumia, baadaye unamaliza kulipa, baadaye yule aliyekwambia asema, sasa bwana, nataka nikutumie namba ya kuweka ile hela. Hela imeshamwekea jambazi, mwizi, ameshakuibia. Unaanza kusema, mbona nimekutumia saa hizi, hata nimeshathibitisha mtandao, nimekutumia, umeshaibiwa. Lakini ni huruma za Bwana kwa kuwa hakuangamii, Bwana anakulinda na hayo. Bwana anakutetea. Bwana anakutetea. Kwa wakati kama huu, ajira zimekuwa ni adimu, zinakuwa ni shida.
Kama haujaibiwa basi usije ukajisifu mbele ya watu ukasema mimi ni mjanja sana. Kama hujaibiwa. Lakini walioibiwa wamekuwa waelevu zaidi. Mimi nilikuwa naona matajiri ni wakali sana. Kumbe ni sababu wametapeliwa sana, baadaye wamekuwa wakali. Maana walishaingizwa mjini wakatapeliwa, wakafika mahali wakaona aha, kumbe wote ni wabaya. Hata kumweleza shida ya ukweli anakumbuka yule tapeli aliyemtapeli. Wako matapeli eti au hawapo? Hawapo, wapo. Niliwakutana mtu mmoja hapa alitapeliwa, akalia, akaambiwa kwamba eti yule bwana anauza dhahabu. Anauza dhahabu. Akamwambia mimi nauza dhahabu, nimefika hapa nimepata shida, lakini na dhahabu toka si wapi wapi imeandikwa na nini. Akamwonyesha dhahabu. Akasema wewe tafuta mteja nikutuuze, angalau mimi nipate hela tu nirudi nyumbani. Wakati alipopatikana mteja anataka kununua boksi ile, lakini inabadilishwa kinamna, akakuta ameangukia groli za baskeli, akatoa maraki yake yote pa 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 pa, akasema yaani ndugu yangu umetajirika kabisa, kama Mungu kuona amekuona ndugu yangu, yaani sasa hivi wewe tafuta mteja. Anahangaika kutafuta mteja, kwenda kufungua anakutana groli za baskeli. Wajanja. Sasa unafikiri siku nyingine atarukia kununua dhahabu? Kitu usichokijua usijaribu, utapotea. Matapeli wamekuwepo, lakini ni huruma za Bwana ya kwamba hatujaangamia. Endelea kumngoja Bwana, endelea kusimama katika Bwana, endelea kumsubiria Bwana, endelea kumwamini Bwana, endelea kutulia kwa Bwana, endelea kumtumainia Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana amekuwa tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na maji. Hautaona hofu wakati wa hali ijapo, bali jani lake litakuwa ni bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache. Kwa nini tunapenda kujifunza neno la Mungu? Penda ujifunze neno la Mungu, uwe na nguvu, uwe kama mti uliopandwa kando kando ya mti, uwe na nguvu wenye zao, ili usije ukahangaika wakati wa uchache wa mahubiri, wa mafundisho. Endelea. Leo, siku za leo watu wanaweza, wengine wapo hawahangaiki kutafuta Mungu, hawahangaiki kufunga, yaani watatangaza mifungo na mifungo, watatangaza hakuna. Lakini siku jaribu litakapompata ndio siku anaanza kuhangaisha watu, niombeeni, nisaidieni, niombeeni, nina majaribu, nina nini. Wakati wa uchache wa nguvu imepungua. Lakini kusanya nguvu wakati hali ikiwa nzuri. Utakuja wakati ambapo utatamani uweze kuendelea na maisha ya wokovu, lakini ukiwa hauna nguvu utatamani, unasema sijui nani aniombee, nani aniombee. Majuzi ni kama ushuhuda. Juzi nilipokuwa nimeenda kwenye msiba kule Buliba, nikakutana na mtu ambaye tuliwahi kupanga kwake miaka hiyo.
Wapangaji wake tulipanga kwake, lakini watu walimwendea wakamwambia, hawa watu hawa